Yes, ni muda wa kuhabarishana mtu wangu. Kama huja subscribe chaneli hii banae, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani usajili wa dirisha kubwa la usajili kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga. Kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kukuletea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga, ndivyo tutakavyofanya pia dirisha kubwa la usajili kukusogezea taarifa zote, usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hapo utapata zile tetesi zote, Simba wanamsajili nani, wanamwacha nani, dirisha kubwa utazipata hapa. Yanga wanamsajili nani, wanamwacha nani, dirisha kubwa la usajili utazipata hapa. Sisi kwa sasa tupo kwa ajili ya kukupa zile taarifa na update mbalimbali zinazoendelea katika timu hizi mbili, Simba na Yanga. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha hapa ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa kufanya tu gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu tayari utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii na kila taarifa ambayo unaweka humu ndani itakuwa ya kwako. E bwana, leo tuko mitaa ya Msimbazi na taarifa njema hii kutoka kwa uongozi ndani ya klabu ya Simba kuhusu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Mambo mazuri yanakuja dirisha kubwa la usajili, licha ya kufanya makubwa katika dirisha dogo la usajili, kusajili wakina Libasi Gae, wakina Ino Loemba, wakina Anicet Oura. Simba bado stili wanaingia sokoni kutafuta mashine zingine ambazo zitakuja kuongeza nguvu katika eneo la kikosi chao katika dirisha kubwa la usajili, na ndio maana kwambia usisahau kusubscribe chaneli hii ili kila taarifa ambayo utakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, taarifa ambayo nimezipata kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba Simba umepanga kunyakua mashine tatu kutoka Azam FC, kwamba Simba wapo katika mchakato wa kung'oa majembe matatu ndani ya klabu ya Azam FC akiwepo Joseph Akaminko. Simba wanataka waboreshe katika eneo la kiungo mkabaji namba 6, na unamuona kwamba Akaminko ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni, basi atakuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho chini ya kocha Steven Barker. Hivyo Simba wanamwangalia Akaminko kama mtu sahihi katika eneo la kiungo namba 6. Endapo atakamilisha dili hilo, basi wataachana na Alassane Kante katika eneo hilo la kiungo. Faisal Salum namba 10 mzawa, Simba pia wanamwangalia kama top class namba 10 ambaye atakuja kupeana ama kusaidiana katika eneo la kiungo mchezeshaji na namba 10 na namba 8 wakiwa yeye Faisali Chama pamoja na Morris Abraham. Hivyo uongozi wa Simba unamuona Faisal Salum kama muhimili mkubwa katika eneo la kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Simba. Haya ni kupitia kwa Mohamed Mo Dewji ndiye anafanya yote haya. Sambamba na hayo, Simba anamwangalia pia Abdul Sop kama mshambuliaji wa nyumbani ama mshambuliaji wa kizawa ambaye wanamwangalia kama ndiye bora katika kikosi chao hicho cha klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili kutoka viunga vya Azam FC. Selemani Idi Sopo ameonekana kuwa na mwendelezo mzuri na klabu ya Azam toka atoke Coast kuelekea Azam, amekuwa na mwendelezo mzuri na hivi sasa amepungua kutokana na majeraha, hivyo Simba wanamwangalia Sopo kama mbadala ama mshambuliaji wa kizao ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ndiyo majina matatu ambayo yanahitajika ndani ya klabu ya Simba, na dili hili bana atalifanya Mohamed Mo Dewji.
ndani ya klabu hiyo, kwa sababu ndiye ana jukumu la kuleta mashine nyingine kama alivyo Mo Dewji alianza na kumbakisha Mpanzu na kwa sasa yupo pia kwenye dili la Faisal Salum, dili la Sopu na dili pia la Joseph Akaminko Jakabola katika viunga vya Azam FC. Nyota hawa watatu endapo Simba watawanyakua kuelekea mitaa Msimbazi, basi Simba huenda ikawa na kikosi tishio katika msimu wa 26 na 27, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Faisal Salum, hakuna hivi sasa, hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Joseph Akaminko, hakuna mtu ambaye hajui hivi sasa uwezo wa Idi Selemani Sopu katika eneo la ushambuliaji kama mchezaji wa kizawa. Hivyo Simba wapo katika target ya nyota hawa watatu na Mohamed Mo Dewji ndiye anasimamia dili hizo tatu ndani ya klabu ya Simba. Dili la Akaminko ambaye mkataba wake unakwenda ukingoni, Sopu pia mkataba wake unakwenda ukingoni, Faisal Salum naye pia mkataba wake sio mkubwa kivile. Hivyo Simba wamewekeza nguvu hapo kisha kwamba wanawapata nyota hao watatu kutoka kuna kikosi cha Azam FC kuelekea mitaa ya Msimbazi. Ni hao tu mtu wangu ambayo tumeukusanyia siku hii ya leo. Kama kila siku nakwambia, gusa neno subscribe, usisahau kusubscribe chaneli hii kwa sababu kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusii tu kama huja subscribe, subscribe kwa sasa ili ujiunge na wanafamilia wenzako ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa.